Itakuwa ni mara ya kwanza kwa Rais William Ruto kuzuru mji wa Kisumu tangu kuchaguliwa kwake. Wenyeji wamewataka viongozi waliozunguka Rais Ruto kuacha kumtupia cheche za maneno kiongozi wao Raila Odinga. Doreen Magak amezungumza nao kuhusu makaribisho yao kwa Rais Ruto Ijumaa hii.
Mara ya kwanza ya Rais William Ruto kuzuru maeneo ya Kisumu, na watu wa Kisumu walikuwa na maoni yao. Wacha tusikie tu maoni yao kutoka hapa mjini Kisumu.
Tunafurahia sana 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 ku receive the president ambaye atakuja hapa on Friday. Tunajua ya kwamba he's going to be handling a lot of projects. Mojawapo ni kama project ile ya Kabonyo Kanyagwal Aquaculture Fisheries and Research Center. Tunajua ya kwamba hii project ni project ambayo inaenda kuimprove food security. Hii ni project ambayo inaenda ku create a lot of employment for the young people. Hii ni project ambayo inaenda kuleta almost 7 million fingerlings in the lake. So we are very happy that the president is coming. Tunafurahia kabisa and tunajua kwamba akikuja hapa kuishi siku 4 hizo zote ambayo atakuwa anatembea Nyanza, is going to be very fun for the people of Kisumu kwa sababu biashara zetu, watu ambao wako na mahoteli hapa Kisumu County, tunaenda kuwa na wageni, so it's also good business for the county.
Mi nasema chenye rais nakuja kufanya hapa hakuna haja. Rais atoe uchumi irudie chini. Bei ya mafuta, sisi tunatumia mafuta ya diesel. Iko juu sana, bei iko juu sana. Sasa tunataka rais arudishe hizi mambo ya vitu chini, badala ya kutembea tembea hapa nchini na pesa, na sisi tunaumia. Anaharibu pesa kutembea, anatembea tu inchi inchi, na sisi tunaumia hapa.
Yeye ndio president wetu, sasa hivi tunamtambua. Sasa tufanyie tu kazi kama rais wetu, lakini asitunyanyasa, kutupa mdomo ati Kenya si ati maneno ni matatu. Hiyo maneno achana nayo kabisa, sababu hata Mungu Mwenyezi mwenye alimpatia hiyo kazi anamuona kwa umbali.
Maneno ya fuel sana sana sana, because hiyo fuel ndio inafanya Wakenya wote wanaenjoy kwa biashara yao. Si nilisikia minister mwingine anaongea kwamba atachimba kisima. Kuongea ni free, lakini angalia vile anaongea because yeye ni minister ya Kenya wote, si ya tribe moja. Pia ningependa kuadvise Mr. President, Kisumu ama Nyanza as a whole is a county whereby wamependa ma presidents wote. So ukikuja Mr. President, uangalie maendeleo sana sana hii area ya Nyanza. Thank you.
Sawa, asante sana Simba. Umesikia maoni ya kutoka hapa mjini Kisumu. Wamemkaribisha sana na tena wanaomba pia wanaomzunguka Rais William Ruto ili wachunge mdomo zao ili wasiongee tu kiolelaolela.